بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia alhathu ala qawli alkhairi au as-samti, mahimizo au kupeana moyo na nguvu juu ya kuongea maneno yaliyokuwa ya kheri, au kama hatuna maneno ya kheri ya kuyaongea tuweze kunyamaza. Hii ndio itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, bayana lana qa'idatan amma, ametuwekea wazi sisi na ametufafanulia sisi msingi ambao kwamba uliojumuisha Msingi ambao kwamba uliokusanya na kuenea katika mambo ambayo ni ya kheri. Man akhadha biha waltazamaha, yule ambaye atauchukua msingi huo, yule ambaye ataamua kuyachukua maneno hayo na akaamua kujifunga nayo na kujilazimu nayo, bimaana akayafanyia kazi maneno hayo, najahu Allahu min afati lisani kulliha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuokoa mtu huyo kutokamana na madhara ya ulimi, kutokamana na maafa ya ulimi yote kwa ujumla. Wa hiya qauluhu sallallahu alayhi wasallama, nao msingi wenyewe au nayo kauli yenyewe ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, falyakul khaira, na ayaseme mambo yaliyokuwa ya kheri, azungumze mazungumzo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, au liyasmut, au anyamaze kama hana mazungumzo ya kheri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 46. Imamu Bukhari kaipokea kwa nambari 6018. Lakini pia Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2566. Wakati warada, na hakika imepokewa, anna istiqamata lisani, hakika ya ulimi unapokuwa na msimamo imara, min khisali liman, ni miongoni mwa mambo ya imani. Ulimi wa Muislamu unapokuwa umesimama imara, ukawa unayataja ulimi ule yale ambayo yanamridhi Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo yanamridhi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, basi atambue mtu huyo jambo alilokuwa nalo ni miongoni mwa mambo ya imani. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwani hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukia, amesema la yastaqimu imanu abdin, haiwezi kusimama imara imani ya mja, haiwezi kusimama imara imani ya Muislamu hata yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake uweze kusimama imara. Wala yastaqimu qalbuhu, na wala hauwezi kusimama imara moyo wa Muislamu huyo hata yastaqima lisanuhu, mpaka ulimi wake pia uweze kusimama imara. Hadithi ameisahihisha Sheikh Albani katika kitabu chake Asilsilati Sahiha kwa nambari 2841. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, bayana sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake asbab alfalahi wan najahi, sababu ambazo zinaweza kuupelekea umma wake kufaulu na kufuzu fi dunya wal akhirah, katika hii dunia na kesho yauma alqiyama. Wa arshadaha ila tahalli bil adabi wal akhlaqi al islamiyya, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ameuongoza umma wake katika adabu Na zile tabia ambazo ni za Kiislamu. Wa hadha alhadithu, na hii hadithi, fihi bayanun, ndani yake kuna kubainisha na kuweka wazi, libadhi dhalika, kwa baadhi ya hayo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyotupa mwongozo kwayo. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la yastaqimu imanu abdin, haiwezi kusimama imara imani ya mja, imani ya Muislamu, hata yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake uweze kusimama imara. Walmuradu biistiqamati imanihi, na makusudio na maana ya kusimama imara imani yake Muislamu na mja, istiqamatu a'mali jawarihihi, ni msimamo wa matendo ya viungo vyake. Fa inna a'mala jawarihihi, hakika ya matendo ya viungo vyake Muislamu au mwanadamu, la tastaqimu, haviwezi kusimama imara inavyotakiwa, illa biistiqamati alqalbi, isipokuwa kwa kusimama imara moyo wa mwanadamu. Mwanadamu moyo wake unapokuwa umesimama imara, unakubaliana na yale ambayo yanamridhisha Allah jalla fi ula, viungo vyake ndivyo ambavyo kwamba vitathibitisha imani ya Muislamu yule ambayo ipo katika moyo wake. Sasa ili imani yako iweze kustakiri, imani yako iweze kuwa ni sahihi, lazima ianzie katika moyo wako, kisha viungo vyako vya mwili vitaithibitisha imani yako. Wa maana istiqamati alqalbi, na maana ya kusimama imara moyo, an yakuna mumtalian bimarifati llahi wa mahabbatihi, moyo wa Muislamu, moyo wa mwanadamu unatakiwa uwe unamjua Allah subhanahu wa ta'ala na uwe unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahabbati ta'atihi, na moyo uwe na mapenzi ya kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, wa karahiyati maasiyatihi, na kuchukia yale maasi ya kumuasi Allah jalla fi ula, wa khashiyatihi, na moyo uwe una sifa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajaihi, na moyo uwe na matarajio kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio matarajio kutoka kwa watu, sio matarajio kutoka kwenye mizimu, sio matarajio kutoka kwenye majini. Uwe na matarajio ya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yale unayoyataka yawe ni Allah jalla fi ula ndiye ambaye atayawezesha yawe. Watawakkuli alayhi, na moyo wa Muislamu ule anatakiwa moyo ule uwe na sifa ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea yeye. Wa hadha huwa haqiqatu tauhid, na huu ndio ukweli wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na huu ndio ukweli wa tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu, na wala hauwezi kusimama imara moyo wa mwanadamu mpaka ulimi wake uweze kusimama imara unavyotakiwa mwanadamu. Fallisanu walqalbu, ulimi na moyo wa mwanadamu, murtabitani, vitu hivi vimefungamanishwa, vimewekwa ni sehemu moja. Wallisanu, na huu ulimi wetu sisi wanadamu, tarjumanun lima fil qalbi, vinawasilisha vile ambavyo kwamba vipo katika moyo. Ukimuona leo mwanadamu anayazungumza maneno ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, jua maneno yale ya kumridhisha Allah jalla fi ula yalikuwa moyoni. Baada ya kuwa moyoni, ulimi ukaamua kuyadhihirisha na kuyawasilisha yale yaliyokuwa moyoni katika moyo.
Wa huwa alladhi yu'abbiru amma yaqidu alayhi min al-imani au al-kufri, na ulimi ndio ambao kwamba unao tafsiri yale mafungamano ambayo yapo katika moyo wa mwanadamu, mafungamano ya kiimani iliyokuwa sahihi au mafungamano ya kiimani iliyokuwa potofu ambayo ni ya ukafiri na ushirikina. Fayajurru sahibahu imma ila jannatin wa imma ila nar, hapo ndipo utampelekea yule ambaye anamiliki ulimi huo, ima aelekee katika pepo ya Allah kwa kuyasema yale mazuri yaliyopo moyoni, au kumpelekea kwenye moto kwa kuyasema yale mabaya ambayo yanatoka moyoni. Wapenzi katika imani, moyo ni kama mfano wa injini ya gari. Injini ya gari inapokuwa haipo sawa, basi ina maana gari ile imekuwa marehemu. Gari ile ina maana ya kwamba haiwezi kutembea jinsi inavyotakiwa. Ndiyo leo mwanadamu anapokuwa na moyo ambao ni mzuri, moyo ambao ni wa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi ina maana maisha yake atayaendesha kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lakini moyo ule ukiwa una mambo ambayo hayamridhishi Allah jalla fi ula, moyo ule umejaa chuki, moyo ule umejaa hasadi, moyo ule umejaa uongo, moyo ule umejaa kila aina ya maafa na mabaya, basi ina maana viungo vyake lazima vitakwenda kuyafanyia kazi yale yaliyopo ndani ya moyo wa mwanadamu huyo. Sasa usishangae leo ukamuona mwanadamu anambaka mtu au anaamua kumwibia mtu, ni kwa sababu moyo wake ulimtuma kufanya vile. Ndiyo vile viungo vyake vinawasilisha yale ambayo kwamba yaliyopo ndani ya moyo wake. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man swamata naja, mwenye kunyamaza hufaulu. Man swamata naja, mwenye sifa ya kunyamaza huyo mtu amefaulu. Hii ni hadithi ambayo kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 2501. Imamu Ahmad pia kaipokea hadithi hii kwa nambari 6481. Sheikh Albani amesahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6367. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, al-lisanu ni'matun adhima, huu ulimi wa mwanadamu ni neema ambayo ni kubwa. Idha ahsana almar'u istimalahu, lakini ni pindi mwanadamu atakapoamua ulimi ule kuutumia vizuri. Akiutumia vizuri ulimi wake utakuwa ni neema mbele ya Allah jalla fi ula. Walakin wa kathiru minan nas, lakini leo wengi miongoni mwa watu, idha takallama, pindi wanapozungumza, fayatakallamu bima yuakhadhu alayhi fil akhirah, anayazungumza yale ambayo atakwenda kuadhibiwa nayo siku ya mwisho. Wanadamu wengi leo tupo hivyo, tukikaa maskani, tukikaa majumbani mwetu, tukikaa kwenye kazi zetu, tukikaa kwenye mihangaiko yetu, wanadamu wengi maneno wanayoyazungumza ni yale maneno ya kwenda kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo wanayoyazungumza. Wakikaa watasengenya mtu moja, wakikaa pale wataamua kumfanyia hasadi mtu mbili, wakikaa pale wataamua kumtia aibu mtu fulani. Ukiangalia makao yao wanayokaa ni mambo hayo ambayo yamezunguka. Wa innama yakubu nnasa ala wujuhihim fi nnar, na hakika si vinginevyo wataburuzwa watu kwa kupitia hizi nyuso zao kupelekwa kwenye moto wa Jahannam. Hasaidu alsinatihim min ashad, ni kwa sababu ya machumo ya ndimi zao kwa kuyazungumza yale mambo maovu, yale mambo mabaya. Liajli dhalik, kwa ajili hiyo sasa, qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ndio akasema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, Man samata naja, yule ambaye atanyamaza amefaulu. Nini maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ai, maana yake man sakata an kulli ma yusabbibu lahu sayiat, yule ambaye atayanyamazia yale yote ambayo yatakuwa ni chanzo na sababu kuyafanya maovu na mabaya, fakad naja min jahannama, hakika mtu huyo ameokoka na kufaulu kutokamana na moto wa jahannam. Wafaza bikulli khair, na amefaulu katika kila jambo la kheri, kila jambo ambalo ni zuri. Au naja min afati darain, au amefaulu kutokamana na madhara ya duniani na kesho akhera. Fakad jaa fi lhadithi al-akhar, hakika imekuja kwenye hadithi nyingine, inna rajula, hakika ya mtu, la yatakallamu bilkalima, hakika atakwenda kuyazungumza maneno, la yara biha ba'san, maneno yale anayoyazungumza asiyachukulie uzito, asiyaone kwamba ni mazito yale ambayo anayoyazungumza. Yahwi biha 70 kharifan fi nar, lakini maneno aliyoyazungumza na kuyapuuza, Allah jalla fi ula ameyachukulia ni mazito, anakwenda kumzamisha ndani ya shimo la moto wa Jahannam miaka 70. Na unajua mwaka mmoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sawasawa na miaka mingapi katika ulimwengu huu? Mwaka mmoja wa duniani ni tofauti sana na mwaka mmoja wa kesho akhera. Mwaka mmoja wa kesho akhera mbele ya Allah ni sawasawa na miaka 1000 ya duniani utakayoishi. Sasa leo kwa kuzungumza neno ambalo hukulipima, neno ambalo kwamba ukuliangalia uzito, wewe ukaropoka tu neno lile, Allah amelichukulia uzito lile neno mpaka anakwenda kukuzamisha ndani ya shimo la moto wa Jahannam miaka 70. Sasa hesabu miaka 70, kila mwaka mmoja ni sawasawa na miaka 1000 katika dunia. Ni miaka mingapi hiyo mbele ya Allah jalla fi ula? Lakini leo tukikaa maskani, tukikaa majumbani, majumba yametawala, watu wanasengenyana. Fulani jana kala nini? Fulani jana kanywa nini? Fulani jana kavaa nini? Fulani jana kasemaje? Fulani jana kalala vipi? Haya ndiyo maneno ambayo watu wanayazungumza, lakini hawajui maskini ya Mungu, na huenda ikawa wanajua ya kwamba yale ambayo kwamba wanayoyazungumza ambayo ni mabaya kuwazungumza wenzao, Allah jalla fi ula ana malaika ambao amewaweka kwako mwanadamu, anaandika kila ambalo unalolizungumza. Siku ya Kiyama kila mmoja atakwenda kumshtuka mwenzake. Yauma tubla sarair, ni siku ambayo siri za watu zitakwenda kudhihirika. Mtu anakuja kwako biwajhin Abi Bakar, ukimuona anakuja na uso wa Abu Bakar, sahabiyul jalil, anayezungumza maneno mazuri matamu ya kumtoa nyoka pangoni, lakini akishakupa mgongo tu, akikaa maskani, akikaa bezi, anakuzungumza kwa ubaya. Na yale maneno mimi wala siwezi kukasirika kwa yale ambayo unayomzungumzia mwenzako. Kwa sababu gani? Yule anayezungumziwa, ndugu yangu, unatengenezewa pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, siwamzungumzia mwenzako ubaya. Kila neno baya unalomzungumzia ni thawabu unamwekea mwenzako katika hazina yake ya yaumul qiyama. Sasa hebu jiangalie we mwenyewe, utakuwa tayari kuyazungumza mazuri ya mwenzako ili na wewe kapu lako liandikiwe thawabu, au utakuwa radhi uyazungumze mabaya ya mwenzako ili kapu lako liandikiwe dhambi na mwenzako aandikiwe thawabu? Wapenzi katika imani, huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye anayazungumza maneno hayo. Hadithi hii imepokewa na Imamu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2314. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1618. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.